Mkutano ulikuwa na msongamano mkubwa sana, kila mtu akitaka amwone Yesu. Kati yao palikuwa na mwanamke mgonjwa, miaka mingi akitokwa na damu. Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Kwenye kusanyiko hilo alikuwepo na Mafarisayo, makuhani nao pia walikuwepo, kusudi lao wamjaribu ili wamhukumu. Jiulize, uko kwenye kundi hilo? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Na wengine walikuja kusudi lao wapate chakula, kwani Yesu juzi juzi aliwalisha. Leo mwenzangu, nakusihi, tafuta wokovu, uachane na mambo yasiyofaa. Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akamuuliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa Simama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Neno, neno yatapita, neno lake Mungu,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lake Mungu, Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Vya kisifa vitapita, na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo. Agano la Kale
Neno litasimama, neno litasimama,
na Agano Jipya, neno.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Alimuonesha mambo ya ajabu Ezekieli katika njozi, akapitishwa katika lile bonde kubwa, bonde la mifupa, mifupa mikavu. Akamwambia, tabiri juu ya mifupa hii, kama inawezekana ikawa hai tena. Akajibu, mimi sijui kitu chochote, ila wajua wewe Bwana. Punde upepo ukavuma, ukavuma, bondeni mifupa yote ikasogeleana. Ghafla wakawa ni nafsi hai, wakasimama tena jeshi kubwa. Mungu akasema, mifupa uliyoona ni nyumba ya Israeli, wamekata tamaa. Nataka wajue kwamba mimi ndimi Bwana niletaye wokovu.
Sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao. Ndivyo Mungu anavyowaita watu waliokata tamaa, awarejeshe mikononi mwake na wawe salama. Ndivyo Mungu anavyowaita watu waliokata tamaa, awarejeshe mikononi mwake na wawe salama.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
sasa nenda,
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao.
sasa nenda.
Nenda uwaambie watu wangu wote Israeli, nimesikia wanalalamika kwamba mimi nimewaacha. Nenda waambie kwamba mimi ni Mungu wa wokovu wao. Amefufuka Mwokozi, kaburi lake liko wazi. Njoni muone, kaburi lake liko wazi. Njoni muone alikolazwa. Hayuko, hayuko, ameondoka, ameondoka, amekwenda zake Galilaya. Ameondoka, amesema mtamkuta Galilaya. Ameondoka, ameondoka, amekwenda zake Galilaya. Ameondoka, amesema mtamkuta Galilaya. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu. Ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la waliolala. Ametangulia Mwokozi kushinda mauti na yule mwovu. Ameanguka, ameanguka chini, ameshindwa milele. Yesu mshindi wetu, mtangulizi wetu, limbuko la Mwokozi na mbingu zikashangilia, kafufuka kama alivyosema.
Mwanamke yule Msamaria, aha, kisimani naye Yesu, nipe maji ninywe. Mwanamke yule Msamaria, aha, kisimani naye Yesu, nipe maji ninywe. Aha.
Mwanamke yule Msamaria alikutana kisimani naye Yesu, akamwambia, nipe maji ninywe, nitakupa ya uzima wa milele. Mwanamke yule Msamaria alikutana kisimani naye Yesu, akamwambia, nipe maji ninywe, nitakupa ya uzima wa milele. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Mwanamke naye akamjibu, wewe Myahudi na mimi Msamaria, haitowezekana kamwe mimi, sheria yetu haituruhusu kamwe.
Mwanamke naye akamjibu, wewe Myahudi na mimi Msamaria, haitowezekana kamwe mimi kunywa nawe.
Mwanamke naye akamjibu, wewe Myahudi na mimi Msamaria, haitowezekana kamwe mimi, sheria yetu haituruhusu kamwe. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Jihoji mwenzangu moyoni mwako, Mwokozi wetu atakaporejea, ndugu, takuwa katika kundi la Bwana, twapaswa kukesha tukimngoja Bwana. Jihoji mwenzangu moyoni mwako, Mwokozi wetu atakaporejea, ndugu, takuwa katika kundi la Bwana, twapaswa kukesha tukimngoja Bwana. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie. Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie.
Fungua moyo, anabisha Yesu, hatuyajui. Fungua moyo ndugu,
Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie.
siku ya leo anabisha, fungulie Bwana Yesu. Fungua moyo,
Fungua moyo aingie, anabisha mfungulie, mambo ya kesho hatuyajui, anabisha mfungulie.
anabisha moyoni mwako, hatuyajui we. Fungua moyo.
Fungua moyo. Shoka lako hazima likatumbukia kwenye kina cha maji. Shoka lako hazima likatumbukia kwenye kina cha maji. Shoka lako hazima likatumbukia kwenye kina cha maji. Ni wale wana wa manabii walikwenda Shoka la kuazima, shoka likatumbukia kwenye kina cha maji, wakakata kijiti kidogo tu na kukirusha ndani ya maji. Punde muda kidogo, shoka likaelea, shoka likaelea, likaelea juu ya maji. Ni wale wana wa manabii walikwenda kukata miti na shoka la kuazima, shoka likatumbukia kwenye kina cha maji, wakakata kijiti kidogo tu na kukirusha ndani ya maji. Punde muda kidogo, shoka likaelea, shoka likaelea, likaelea juu ya maji. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Hebu tafakari imani, imani na kijiti, kijiti na shoka juu ya maji, ni kwa imani isiyo na mashaka. Yawezekana ndugu, maisha yako yamezama. Yawezekana ndugu, mipango yako imezama. Yawezekana ndugu, ni afya yako imezama. Usikate tamaa, jaribu nawe tendo moja la imani.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana amekupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye, yeye, yeye,
Imeandaliwa kule mbinguni, tutakapoketi mataifa yote pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Karamu kubwa ya Mwana-Kondoo imeandaliwa kule mbinguni, tutakapoketi mataifa yote pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Umati wa watu wengi sana, wenye mavazi meupe sana, tutakapotembea bahari ya kioo pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Umati wa watu wengi sana, wenye mavazi meupe sana, tutakapotembea bahari ya kioo pamoja na Yesu, tukishangilia huo ukombozi wetu. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha taji zetu zote miguuni pake. Atasema, poleni wanangu mlioshinda. Atafuta machozi ya wateule wake. Ona makovu yangu ilikuwa kwa ajili muokolewe, nasi tutarudisha.
Kama mti wa mtende uotapo jangwani, jangwani, Uotapo jangwani, jangwani, dhoruba ivumapo bado mti huwa imara. Kama mti wa mtende uotapo jangwani, jangwani, dhoruba ivumapo bado mti huwa imara. Yesu Yesu alipoingia Yerusalemu walimlaki kwa matawi ya mitende, wakionesha ushindi. Yesu alipoingia Yerusalemu walimlaki kwa matawi ya mitende, wakionesha ushindi. Kama vile vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja naye Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama, ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja naye Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama, ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu.
Wewe
Wewe upeke yako jangwani, jangwani, dhoruba itavuma jangwani, jangwani,
dhoruba wala
wala usiogope jangwani, jangwani, utashikwa mkono na Yesu jangwani.
uta wewe
Wewe upeke yako jangwani, jangwani, dhoruba itavuma jangwani, jangwani,
dhoruba wala
wala usiogope jangwani, jangwani, utashikwa mkono na Yesu jangwani.
uta kama.
Kama vile vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja naye Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama, ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja naye Yesu. Tutatembea popote, tukiwa na Yesu ni salama, ndiye rafiki wa kweli, ushindi wetu hakika kwa Yesu. Kama vile mtende, ndivyo nasi twapaswa kusimama katikati ya majaribu, tukiwa pamoja na Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kamilifu mbele za Mungu. Ni nani, nani atakayesimama? Semeni wema. Mwanadamu kiumbe kinyonge, tena dhaifu mbeleni mwa Mungu, lakini tusihofu, mshindi wetu yupo, alitufia msalabani tuwe huru. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kamilifu mbele za Mungu. Ni nani, nani atakayesimama? Semeni wema. Mwanadamu kiumbe kinyonge, tena dhaifu mbeleni mwa Mungu, lakini tusihofu, mshindi wetu yupo, alitufia msalabani tuwe huru. Wahitaji nini ewe mwanadamu? Angalia yanayotendeka, kwani dunia yaisha. Mimi na jamaa yangu nitamtumikia huyu Mungu nitaporejea. Badilisha mienendo ndugu, hivi leo amesimama, yupo tayari kukupokea uwe wake.
Tuongoze kila siku, wewe ni Mungu, Mungu wa majeshi. Njia zote za Bwana ni fadhili za kweli kwa walishikao agano hata na amri zake. E Bwana, kwa ajili ya jina lako tuko huru, tumetoka dhambini. Hebu Roho wako Mtakatifu aje chini atuongoze kila siku. Wewe ni Mungu, Mungu wa majeshi. Tazama upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Tazama upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Alidhihirisha msalabani, alitufilia. Ni mwema tumwige mwenye upendo wa kweli. Ni mwema tumwige mwenye upendo wa kweli. Tazama upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Alidhihirisha msalabani, alitufilia. Ni mwema tumwige mwenye upendo wa kweli. Ni mwema tumwige mwenye upendo wa kweli. Upendo wake Mwokozi ni upendo hausudu, hauhesabu mabaya. Upendo una fadhila, upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu wa agape. Upendo wake Mwokozi ni upendo hausudu, hauhesabu mabaya. Upendo una fadhila, upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu wa agape. Tudumisheni kote kote, hata wale wasio nao, maana inatupasa kuonyesha upendo. Wale wasioamini tuonyeshe upendo wa Yesu. Wale wasioamini tuonyeshe upendo wa Yesu. Tudumisheni kote kote, hata wale wasio nao, maana inatupasa kuonyesha upendo. Wale wasioamini tuonyeshe upendo wa Yesu. Wale wasioamini tuonyeshe upendo wa Yesu. Upendo wake Mwokozi ni upendo hausudu, hauhesabu mabaya. Upendo una fadhila, upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Upendo wake. Haja ya moyo wangu ni kumwona Yesu ajaye. Kiu yangu ni kumwona niliyemngojea anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu, mji wa Yerusalemu, anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu, mji wa Yerusalemu. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu fumbo litakapofumbuka. Kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa Kinyonge hakitaingia. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Dunia hii, dunia si kwetu, twapita muda kitambo. Kufumba na kufumbua, tutapaa winguni, katika makao makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu. Marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja katika makao makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu. Marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru.